Tulikuwa tumepewa semina elekezi pale Blue Pearl Dar es Salaam kutenganisha mihimili hii mitatu. Na nasema hivi, wakati mwingine sisi kama wabunge tunasahau kabisa muhimili wetu una kazi gani dhidi ya serikali. Na kama bunge lingekuwa linafanya kazi yake vizuri, huu ndio wakati wa kuonyesha power ya bunge dhidi ya serikali. Na hii separation of power iliweka makusudi kwa sababu binadamu ana tabia ya ubinafsi, anataka yeye awe juu zaidi. Kwa hiyo ilivyowekwa mahakama, bunge na serikali ni kuhakikisha yule anayeinuka zaidi avutwe mkia. Sasa kwa bahati mbaya bunge letu tunadhani serikali na nguvu kuliko sisi, na ndio maana wabunge wengi hapa wanapiga magoti na kuombaomba, wakati serikali kimsingi kupitia waziri wa fedha imekuja hapa kutuomba sisi tuidhinishe kutumia matumizi hayo. Na ni wakati huu ambao bunge lilitakiwa liiwadabishe serikali kwa matumizi ambayo bunge halikuidhinisha. Sasa kwa sababu hatujui nguvu ya bunge, tumekuja hapa tunajibembeleza bembeleza, naomba zahanati, naomba dispensary, naomba kituo cha afya, wakati haya mambo ndio wakati wa bunge kusema. Mheshimiwa Spika, Naibu wa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wajibu wa wabunge kujua what is our power, nguvu zetu ni zipi. Na ndio maana CAG amekuja hapa ambaye ni jicho la serikali, ni jicho la bunge. Yeye ni mkaguzi. Baada ya serikali kuomba ruhusa ya kutumia pesa, sisi hatuna uwezo kwenda kukagua huko. CAG amekwenda kukagua kwa niaba yetu. Anakuja anasema nimeona hili, nimeona hili, alijipanga vizuri. Wabunge wengine hapa wanamlaumu CAG. Ignorance ya kujua wajibu wetu kama wabunge. Na hii tunalikripo bunge, tunasababisha watu wengine ambao ni wabinafsi wakuwe zaidi kuliko bunge linavyotakiwa liwepo. Niwaombe ndugu zangu, nikupongeze Mheshimiwa Kadutu, umefanya kazi ya kibunge bila kujali itikadi za vyama kwa matatizo tulionayo kwenye majimbo yetu. Mimi sasa nakuja kwa Mheshimiwa Mpango. Mheshimiwa Mpango, mara tulivyochukua uwaziri, ulipoanza hapa ulikuwa unahutubia kama uko kwenye lecture room. Ulikuwa unatoa nadharia sana. Tulikuambia this is not a lecture room. Sisi tuko kwenye ground. Tunakutana na watu, tunaishi na watu. Hizi kodi ambazo leo umezitoa, we told you 3 years back kwamba hizi kodi zitaleta matatizo kwenye uchumi. You never listened. Saa hizi sasa umerudi kwenye mgongo mwingine, alafu wabunge hapo wanasema tunakupongeza, tunaipongeza serikali. Wewe ndio umetuleta kwenye mesi wewe mwenyewe. Na bado tunaendelea kusisitiza huu utaratibu wa uchumi unaokwenda sasa hivi, huko mbele tunakwenda kucrash na utaweka historia, tunakwenda kucrash kwa sababu uchumi tunaokwenda nao sio halisia. Na asubuhi Sugu amesema hapa, sisi tunaozungumza, najua Mheshimiwa Rais anasikia, actually sisi ndio tunaompenda rais kuliko wengi wenu huko, kwa sababu mnampaka rais kwa mgongo wa chupa, hamwambii ukweli. The economy is going to crash, kwa sababu huwezi kuniambia uchumi unakuwa. Mimi toka serikali ya awamu ya tano imeingia kwenye jimbo langu, wamama wale wengine wameuziwa friji, wamenyang'anywa kwa mikopo hawezi kulipa, wamenyang'anywa television hawezi kulipa, wamenyang'anywa makocha hawezi kulipa. Utaniambiaje uchumi unakuwa? Kwa sababu hawezi kufanya business, uchumi haukui. Sasa nataka nikuulize swali Mheshimiwa Mpango, naomba unijibu honestly. Serikali ya awamu ya tano inaendesha nchi Tanzania, sisi ni Sudani ya Kusini, trial and error ambayo imezaliwa juzi. Serikali hii haina consistency kwa sababu nchi hii toka tumepata uhuru ni Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikitawala. Tunakubaliana wakati wa Mwalimu Nyerere kuna makosa mengine aliyafanya, aliendelea kurekebisha. Kwa mfano hizi serikali za mitaa aliwahi kucentralize, akaona makosa akarudisha. Tunaweza tukamsamehe kwa sababu ndio kwanza tulikuwa tunapata uhuru, lakini alivyokuja Mwinyi tukahama direction, tukahama mwelekeo, tukaacha mambo ya ujamaa, tukawa na free market katika nchi. Alivyokuja Mkapa naye akaanza, tukaanza kuweka wawekezaji, akatengeneza mazingira ya wawekezaji, tukaanza kuwa friendly kwa wageni ambao tuliwafukuza mwanzoni. Amekuja Mkapa, amekuja Kikwete, ametengeneza mazingira mazuri ya kuwa na marafiki wa nje, kuwafanya investors waje. Sasa swali kwako Mpango, uniambie na kuona hapa. Wakati wa Mheshimiwa Kikwete wewe ulikuwa katibu wa tume ya mipango ambayo saa hizi unataka kuifuta.
Wakati wa Rais Kikwete, Mpango ulisimamia kilimo kwanza, ulisimamia SAGCOT, ulisimamia Big Result Now, ulisimamia gesi, ulisimamia PPP na mli encourage D by D. Leo kwenye awamu ya tano umegeuka, umeenda kwenye mambo ya Stiegler's Gorge, kwenye Standard Gauge ambayo mikopo yote hii unaichukua sio concession loan, unachukua mikopo ambayo ni ya gharama kwa nchi. Tell us, wewe ni mchumi unayeamini nini? Utuambie hapa uchumi ule aliokuwa anaendesha Kikwete ambao alitengeneza mazingira mazuri ulikuwa na makosa au ulimuingiza chaka? Na saa hizi umeweka U-turn. Where are we heading as a nation? Uchumi aliokuwa wakati wa serikali ya Kikwete ulikuwa una embrace investors. Ulikuwa na mazingira mazuri ya kuwaleta wawekezaji. Uchumi huu unagombana na wawekezaji, wanaonekana wote waizi katika uchumi huu ambao wewe ndio waziri, wote wafanyabiashara wanaonekana ni wezi. Wafanyabiashara wanaonekana walipi kodi. Tuambie ni upi uchumi ambao wewe unauamini? Rais wetu yeye sio mchumi, ni injinia. Tunategemea wewe ambaye ni mchumi umpe maelekezo mazuri ambayo yatasaidia nchi yetu iende. Leo mimi naongea kwa masikitiko makubwa kwa sababu tunaua local governments kwa uchumi wa aina hii. Vyanzo vyote umechukua kwenye local government, unavileta central government. Kuna maumivu makubwa ambayo yanapatikana kwenye local government. Mimi naomba Mheshimiwa Mpango utoe majibu, ni uchumi upi unaoamini? What do you believe as an economist? Na nani unamdanganya kati ya Kikwete na rais wa sasa? Nani ulimdanganya? Kwa sababu Kikwete alitengeneza mazingira, pamoja na madhaifu ya serikali ya awamu ya tano, alitengeneza mazingira mazuri ya kuwa na mahusiano na watu wa nje. Alileta wawekezaji, kulikuwa na mazingira mazuri. Leo haya yote umeyakataa. Leo uko kwenye leo
Mheshimiwa Peter, taarifa tumsikize.
Hivi kwa nini mawaziri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji ni kwamba kimsingi sisi sote tunafahamu kwamba katika shughuli tulizokuwa tunafanya, mambo mojawapo yaliyokuwa yanaangaliwa ni mazingira mazuri ya uwekezaji, na changamoto mojawapo iliyokuwepo ni tatizo la umeme. Sisi sote tumeshuhudia humu kukiwa kunatokea migao ya umeme, kukiwa na changamoto za hali ya juu, na leo sasa zinapochukuliwa hatua kama hizo, mtu unapokuwa huwezi ku appreciate, nadhani sio jambo jema.
Taarifa, taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Peter Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namtaka Mheshimiwa Mpango aniambie kichumi. Nimesema wakati wa Kikwete yeye alitu encourage kwenye mambo ya SAGCOT. SAGCOT inazungumza kuhusu umwagiliaji, kwamba tumwagilie. Stiegler's Gorge inataka bwawa lile lijae. Sasa ni kwa namna gani tunaweza tukatekeleza SAGCOT na wakati huo huo tukaenda na Stiegler's Gorge kwa maji yale yale ambayo upande wa SAGCOT tunataka tumwagilie kwenye umwagiliaji na wakati huo huo tunataka bwawa la SAGCOT. Haya ndio mambo ambayo kama bunge tunatakiwa tujadiliane bila kujali itikadi za vyama. Mimi nasema tutapigiana makofi hapa, lakini the economy is sinking na tunakwenda kucrash sio muda mrefu, kwa sababu tunakopa mikopo ambayo ni gharama kubwa. Makusanyo ni trilioni 14 tu na bado tunaenda kwenye negative. Hatuna hiyo pesa. Ninaomba Mheshimiwa Mpango, na juzi nilikuuliza kwenye wizara yako kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho ni cha TRA. Dada yangu Dr. Swala amezungumza hapa, hela zote ambazo mnadaiwa hizo ni kiasi gani ambacho mnakusanya kwenye TRA. Lakini tukija hapa tunapongezana pongezana. Huu ndio wakati wa kuonyesha the power of the parliament. Tulitakiwa tushikamane kwamba ni kwa nini serikali hii inalikosea adabu bunge, inafungua miradi ambayo bunge halijapitishwa, inaanza kuanzisha, alafu tumekaa hapa tunapigana makofi. Kwa sababu serikali ikileta maji kwenye jimbo langu, it's not a favor. I'm the taxpayer representative. Mimi nawakilisha wapiga kura wangu kule. Kwa hiyo mimi siwezi kumpigia magoti Mpango hapa.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu kumpa taarifa Mheshimiwa Mchungaji Msigwa kwamba swala la kupongezana hata yeye analijua na anajua ni kwa kiasi gani serikali imefanya mambo makubwa kwenye jiji la Iringa. Na muda mfupi uliopita wakati tukiwa kwenye sherehe za Mei Mosi, Mheshimiwa Mchungaji Msigwa alimsifia sana Mheshimiwa Rais na alisifia sana serikali yetu kwamba imefanya mambo makubwa sana hata katika jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sisi kuipongeza serikali kinafanana na kile kile ambacho yeye alikifanya pia kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafanya kazi ya kupongeza mazuri kama Mchungaji Msigwa alivyoongoza njia nzuri ya kupongeza mazuri yaliyofanywa na serikali yetu.
Mheshimiwa Peter Msigwa, taarifa hiyo.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi is crying for my endorsement. I'm smart enough, nikitaka kumpongeza Magufuli naweza nikachukua TBC au ITV. Msiwe mnavizia vizia, ndio nasema hapa, simpongezi. Hapa ndio nasema sasa. Simpongezi kwa sababu anawashauri mnampotosha. Wananchi huko nje wanalalamika there is no money kwenye mifuko. Haya ndio ya kujadili kama bunge. Wengi huko mitaani kwenye majimbo yetu. Mimi saa hizi ukienda jimboni kwangu faili la mahitaji liko hivi. Limekaa hivi. Sijasoma nahitaji mtoto shule, ada, sijui nini. Faili makubwa yamejaa hivi. Hata mimi mwenyewe sina hela. Na nyinyi wenyewe ndio hayo hayo. Alafu tukija hapa tunadanganyana. Tuonyeshe nguvu ya bunge. Wewe mwenyewe Janice tunalalamika hamna hela. Tukikaa. Sasa tuanze kudanganya, tunapongeza na hakuna hela. Huu uchumi. Mheshimiwa Spika amezungumza asubuhi hapa. Amezungumza asubuhi uchumi kila mtu anao. Mimi nilisema juzi I'm a theologian by profession. Lakini huwezi kuniambia kwamba siwezi kuguswa kama hela hamna. Hata mama kule nyumbani anajua kama uchumi umekaa vibaya. Uchumi haupo, tusidanganyane hapa. Haukui. Ni uchumi. Wa Zimbabwe wanasema mtoto ambaye analia njaa leo huwezi kumwambia jana nilikupa chakula. Hakuna chakula huko mitaani, tusidanganyane hapa, hakuna chakula hapa. Haya mambo ya ndege, kwanza ndege mmetuletea ni disaster. Mnapata hasara, alafu hamsemi hapa. Haya ni mambo ambayo lazima tujadili kama bunge na lazima tuonyeshe power kwa mpango kwamba lazima awajibike. Hela ambazo ametumia bila kupata vibali vya bunge anatakiwa awajibike. Sasa tumekaa hapa tunapongezana, ametumia hela nyingi bila kibali cha bunge. Sasa bunge lina kazi gani? Vinginevyo bunge limemezwa, linawafanya wale watu wa binafsi wainuke zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Peter, nilikuongezea kengele ilishalia mwanzo.